Oh my God. Haya jamani, stories zisiwe nyingi, tukapike. Hi guys, Bamutu Badiko leo tunapika pani popo. Hii ni dessert ya Kisamoa imeletwa kwenu na GSM Coconut. Tutaanza na kikombe kizima cha maziwa ya vuguvugu, nusu kikombe cha maji ya vuguvugu, kijiko cha chai cha sukari pamoja na kijiko cha chai cha hamira yetu ya Fabao. Hii pia ni ya GSM, sawa eh? Vijiko vya chai viwili ama chakula kimoja. Kwa kutumia mchapio tutachapa chapa chapa kama ambavyo baba anachapaga hiyo kitu, kisha tutaiacha ipumzike kwa dakika 10. Baada ya dakika 10 ili hamira yetu ibloom. Baada ya dakika 10 jamani, unyama wetu unafanana hivi, we are good to go. Tutaweka robo kikombe cha siagi iliyoyeyushwa pamoja na vikombe 2.5 vya unga wa ngano, sawa, 2.5 cups. Hakikisha umepima, usipopima hapa itakula kwako. Baada ya hapo utaenda kwenye mixer na kukanda kwa dakika 10 huku tunaongeza nusu kikombe cha unga wa ngano. Kwa jumla tumeweka vikombe 3 vya unga. Baada ya hapo jamani, manda yetu inafanana hivyo. Look at this, very very soft. Kama hauna mixer mwanawane, tumia mkono wako, kanda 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 mpaka jambo lifanane hivi. Hapa tutaenda kuweka mafuta kwenye naniliu bakuli letu, tutaweka na mafuta kwenye manda yetu, kisha tutaitia kwenye naniliu bakuli kama hivyo na kuacha ipumzike kwa lisaa ili iumuke. Baada ya lisaa mwanawane, dough yetu inafana hivyo. Umeona ambavyo imeumuka? It is perfect. Tunaitwanga ngumi kama Mike Tyson hivyo, alafu tunakanda tena kidogo, alafu tutaenda sasa kuiportion. Tutanyunyuzia unga wa ngano ili manda yetu isishike, na kwa kutumia scraper tutatoa vipande nane vinavyolingana. Katikati ya kazi wenzangu, nikakumbuka nimesahau apron, Godfrey akafanya kwambia kurushia kama hivyo, tuendelee na kazi. Na wakumbusha vipisi nane, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Kama hapa we are good. Na hatupiki sambusa mwanawane, kwa lazima tuvitengeneze shepu ya duara. Hapa nina baking pan yangu ambayo nimesha line na parchment paper pamoja na mafuta. Baada ya kushape kama hivyo, tunaenda kuandaa coconut sauce yetu. Tutaanza jamani na viboksi viwili vya nazi yetu pendwa ya GSM. Baada ya hapo, tutaendelea kwa kuweka sweet and condensed milk. Weka kama nusu kikopo au weka mpaka usikie nafsi yako inasema shabash. Baada ya kukoroga, hakikisha unaonja and oh my God, this is perfect. Tusonge mbele. Hapa nina yai moja ambayo nimelichapa na kwa kutumia brush tutaenda kupaka yai juu ya scones zetu. Tutanyunyuzia na mbegu za ufuta aka sesame seeds kuleta ile vibe, unajua urembo eh. Tunakula kwa macho kwanza yake. Mwisho kabisa tutachukua coconut sauce yetu na kumiminia mpaka chini kote kuwe coated na hii sauce. Inayobakia tutaweka pembeni, tuna kazi nayo baadaye. Tutabake pani popo zetu kwa moto wa nyuzi joto 180 kwa dakika 30. Baada ya dakika 30 jamani, they look like this. Mnakumbuka sauce yetu ambayo tulibakisha? Tutaenda kudrizzle on top ili kumalizia jamani, and it is time to taste huu nyama jamani. Oh my God, look at this. Monalisa nitawatania, lakini sitakaa niwaambie uongo. This was amazing, so soft, so sweet, so pillowy. Oh my God, GSM. Ah, hawajawahi kumwacha mtu salama. This is slap your mama good. Perfect. Bye guys.